Katika majukumu ambayo tunatekeleza TAKUKURU katika kipindi hiki cha Julai Septemba, tulifuatilia swala zima la ukusanyaji mapato katika jiji letu la mkoa wa Dodoma. Katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma, tumefanya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma, service levy, leseni za biashara na ushuru wa mabango kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kazi hii iliweza kusaidia na kufanikiwa kuweza kukusanya kiasi hicho cha shilingi milioni 308,619,209 katika kipindi cha muda wa siku 10 wakati zoezi hili linafanyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma mji wetu umezidi kuwa na wafanyabiashara wamekuwa wengi na maduka yamekuwa mengi kama tukiona frame katika maeneo mbalimbali. Sisi kama taasisi tulijaribu kuangalia compliance swala zima la ukusanyaji wa ushuru hasa katika eneo la service levy, ushuru wa mabango na ushuru wa leseni za biashara. Katika kufanya kazi hii tulishirikiana na wenzetu wa jiji la Dodoma ambapo tuliweza kuzunguka katika kata tatu ambazo ziko katika jiji la Dodoma, kata ya Madukani, Uhuru na Majengo. Lengo lilikuwa ni kuangalia kama kweli taratibu zote za ufanyaji biashara zinazingatiwa. Katika kazi ile tuliweza kugundua vitu ambavyo tuliweza kuvibaini. Kwanza, kutokuwepo kwa leseni za biashara katika maduka mengi ambayo tuliyapitia, na vile vile kutokulipa kwa leseni, kutokulipa kwa ushuru wa huduma au service levy kwa wafanyabiashara katika maeneo haya. Lakini vile vile tuliweza kubaini kuna baadhi ya leseni zilikuwa zimekwisha muda wake. Lakini kwa kupitia kazi ile pamoja na kushirikiana na wenzetu wa jiji tuliweza kusaidia kukusanya kiasi hicho ambacho nimekitaja. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ni swala ambalo ni endelevu ambalo linaendelea katika mkoa wetu wa Dodoma, katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Dodoma, tutategemea sasa kukaa na kamati ya fedha na uongozi, kikao cha finance kama unavyokifahamu kinaitwa, ambacho ni kikao cha juu kabisa katika halmashauri zetu nchini, ambacho kinafanya maamuzi na kuangalia ili kuweza kuwapa taarifa rasmi namna gani ya kuziba mianya hii na kuweza kuimarisha mfumo mzima wa ukusanyaji wa kodi hizi ambazo tumezipitia: ushuru wa mabango, leseni za biashara na ushuru wa huduma service levy. Vile vile katika swala zima la ufuatiliaji wa maendeleo, TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki tulifanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 58 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 186 laki 962,520. Na katika ufuatiliaji huu kila wilaya ilifanya ufuatiliaji wa miradi na uboreshaji wa miundombinu katika shule za sekondari, miradi ya SEQUIP na miradi ya shule za msingi BOOST. Katika ufuatiliaji huo miradi 40 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 323 laki 276,636.64 ilibainika kuwa na mapungufu. Na kama mnavyojua, tunapofuatiliaga miradi hii, tunapobaini kuna mapungufu, basi waga tunakaa na wahusika kwenye miradi, kamati hizi za ujenzi, wataalamu ambao wanahusika na mradi huo, ili kueleza mapungufu hayo na namna gani ya kuweza kurekebisha. Kwa hiyo ushauri wa namna bora ya kurekebisha mapungufu hayo yalitolewa, ikiwa ni hatua ya kudhibiti mianya rushwa ili kazi iliyojitokeza katika miradi hiyo. Aidha, kama mnavyojua, tunakuwa na jukumu la uelimishaji. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumewafikia wananchi wapatao 21,282 kwa njia ya mikutano ya hadhara 85, maonyesho 16, wanafunzi wa shule na vyuo takriban 24,086 wamefikiwa na elimu kupitia uelimishaji wa klabu 96 za wapinga rushwa mashuleni. Kama unajua tuna klabu zetu za wapinga rushwa shuleni, au nao tuliwapitia klabu 96 zilipitiwa. Makundi mbalimbali ya wadau watoa huduma, watumishi wa umma wapatao 5485 pia tumewafikia na kuendesha semina 53 zilizohusisha watumishi wa sekta za umma, sekta binafsi na waajiriwa walio katika fani mbalimbali zinazohusika na huduma za jamii katika mkoa wetu wa Dodoma. Idadi ya vipindi vya redio, kama tunavyojua tunatumia vipindi vya redio katika kutoa elimu, na hapa mara nyingi tunakuwa na program yetu siku ya Jumatatu na Jumanne. Vipindi vya redio 24 vilitolewa na makala 17 ziliandaliwa. Aidha, kazi mbalimbali za wavuti na tovuti zilifanyika. Tukija kwenye eneo la uchunguzi na mashtaka, katika jukumu hili la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumepokea jumla ya taarifa 156 ambapo taarifa 97 zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa 59 hazihusu vitendo vya rushwa. Mchanganuo wa taarifa hizi za sekta pamoja na hatua zilizochukuliwa imebainishwa katika kiambata ambacho waandishi wa habari mtakuwa nacho pia tukiona pale.